Asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana basi Yeshua Boy mnyama kutoka Dar es Salaam. Watu wengi wanauliza Mpoki, mbona umekaa kimya? Urusi inashambuliwa, hauchambui, umekimbilia wapi? Hapana, hapana, hapana. Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, nipo kijijini tena. Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, nipo kijijini, nimekuja tena kijijini kwa ajili ya mambo ya kilimo. Watu wengi wanaweza wakamwona Mpoki, lakini Mpoki ni mkulima wa mananasi na mkulima pia wa miogo. Kwa nipo kijijini. Kifupi tu ni kwamba huko Urusi ni kama vile tuseme amekufa paka afu amezikwa nyau. Wanasema Waswahili, wanasema Wananzengo, kati ya Urusi na Ukraine ni amekufa paka alafu amezikwa nyau kati ya Urusi na Ukraine. Lakini wakati huo huo Urusi ni nchi ambayo tunafahamu eti Urusi sio nchi ya kuchezewa. Sio nchi ya kuchezewa chezewa, ni nchi fulani hivi ambayo ikiamua jambo inaamua. Ni nchi fulani hivi ambayo ni nchi ya kivita, alafu pia ni nchi kubwa. Ni nchi kubwa kwa eneo, ni nchi kubwa kwa watu, ni nchi kubwa kwa rasilimali, ni nchi kubwa pia kistaarabu, ni nchi kubwa pia kiuchumi. Urusi ni nchi ambayo imewahi kupigana vita kwa kipindi cha miaka 21 mfululizo. Sasa nchi ambayo inaweza kapigana vita kwa kipindi cha miaka 21 mfululizo, unafikiri inakuwa ni nchi ya namna gani? Kwa hiyo Urusi amepanic na amepanic vibaya mno, na pia sio tu kupanic, kupanic kwake kunaweza kukamsaidia Urusi au kusimsaidie. Kwa sababu wakati mwingine vita vina gharama kubwa, na hii kupaniki kwake pia kunafanya dunia nzima iwe na wasiwasi. Jiulize kwamba mashambulizi ambayo wamefanya Zelensky kuanzia tarehe 1 mpaka hivi ninavyozungumza, amefanya mashambulizi makubwa sana katika ardhi ya Urusi. Wengi huenda mfuatilie. Amefanya mashambulizi makubwa sana katika ardhi ya Urusi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mpaka hapa napozungumza. Zelensky amefanya mashambulizi makubwa sana ya drones na zimeingia ndani ya Urusi. Msione tu kwamba Urusi eti anapiga, anafanyaje, amechafukwa. Zelensky amefanya mashambulizi makubwa sana katika ardhi ya Urusi, na hayo mashambulizi ya drones yamelenga shabaha. Achana na makombora ambayo yameruhusiwa juzi hapa. Maana juzi ndo tunaona kabisa kwa Joseph Biden, rais wa Marekani ambaye anamaliza muda wake, juzi ndo ameruhusu sasa ameruhusu Ukraine iweze kuishambulia Urusi kwa makombora ya masafa marefu ambayo Zelensky alipewa kipindi kirefu sana, yapo pale nchini Ukraine, lakini alikuwa amewekewa taratibu kwamba haya makombora usije ukayatumia kwa ajili ya kuipiga Urusi. Usije ukatumia haya makombora kwa ajili ya kuweza kuipiga Urusi, aliambiwa Volodymyr Zelensky. Vita vina masharti. Zelensky amepewa silaha nyingi sana, lakini hizo silaha ambazo amepewa amewekewa na masharti pia. Amepewa silaha nyingi sana Zelensky, silaha nyingi. Amepewa aina 700 ya silaha kapewa Zelensky. Lakini hizo silaha ambazo amepewa, amepewa na masharti ya kuzitumia. Sasa kipindi anajaribu kufuata hayo masharti, Ukraine imekuwa ikiumia. Sababu kumbuka Urusi anaipiga Ukraine kila kukicha na anaipiga na madude kweli. Anaipiga na madude kweli, balastiki umo umo, kanzali umo umo, fataa umo umo, drones umo umo, hizi za kamikaze, anapiga anatumia ndege za kivita mamigi yale underscore 24, umeona. Kwa hiyo Urusi amekuwa akipiga sana Ukraine na Ukraine imepigika vibaya mno, ambao asilimia kubwa ya Ukraine ni nchi ambayo imeisha. Nchi ambayo imeisha. Na Zelensky hataki kukubali. Zelensky ni mbishi haswa. Zelensky hataki kukubali kirahisi rahisi, lazima mfahamu. Maana wengi tu mko upande, oh, unajua Urusi ni, tunafahamu Urusi ni mbaya, tunafahamu Urusi ni mzuri, tunafahamu Urusi kwenye vita ni mbaya na ni mzuri, tunafahamu Urusi kwenye vita hakamatiki, hashikiki, Urusi kwenye vita yuko vizuri vibaya mno, tunafahamu hilo. Lakini kumbukeni Zelensky pia anapigania kile ambacho ni cha kwake, anapigania nchi yake, anapigania historia yake, anapigania kizazi chake ili aweze kuwekwa kwenye kumbukumbu ya historia ya Ukraine, kwenye kumbukumbu ya historia ya dunia. Kwa lazima naye asimame. Nyinyi ambao mmechagua upande ndio mnapata shida, mnahangaika, mnahangaika. Oh jamani, sasa Mpoki, mbona umesema Urusi hivi na hivi? Kwa sababu umechagua upande. Fanya kujifunza kupitia Zelensky, fanya kujifunza kupitia Urusi, utajifunza kitu cha msingi sana na utaacha kuwa mshabiki. Sasa Urusi kama Urusi Sio taifa ambalo linapenda mchezo mchezo. Urusi sio watu ambao wanapenda michezo ya kuigiza. Jiulize, ameipiga Ukraine kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Ukraine imekula kichapo kwa kutumia ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles. Kwa mara ya kwanza Ukraine imekula kichapo kwa kutumia ICBM kwa mara ya kwanza. Na ICBM ni Intercontinental Ballistic Missiles, makombora ya kimabara, makombora ya kimabara, makombora ya masafa marefu, makombora makubwa makubwa ambayo husafiri kilomita mpaka 8,000, kilomita mpaka 25,000, kilomita mpaka 25,000, makombora ya kutoka bara moja kwenda bara lingine. Urusi anaweza kapiga kila kona, kila nchi ya hii dunia Urusi anaweza kapiga. Watu wako mbali sana, watu wako mbali sana. Urusi anaweza kapiga kila kona ya hii dunia, anaweza kapiga vibaya mno. Sasa kwa mara ya kwanza Zelensky amemtibua Urusi. Jamani, Zelensky amemtibua Urusi, anazidi kumtibua Urusi. Sijui hao wenzetu hawaogopi, kwa sababu lazima uogope. Sijui hao wenzetu hawaogopi. Sijui Zelensky ameogopi Urusi. Sijui ni kwamba Zelensky amechoka kuishi. Sijui Zelensky nini kinamsumbua, au ni Marekani anavyomsapoti, au ni jeuri ya Umoja wa Ulaya. Sun Tzu anakuambia ukiona uwezi vita, Sun Tzu, ukiona uwezi vita kubali mambo yaishe. Ukiona wewe uwezi jambo, ukiona jambo uwezi na nguvu ya hilo jambo huna, usihangaike kupigana, kubali mambo yaishe. Kubali mambo yaishe. Zelensky amekataa kufunika kombe ili mwanaharamu apite. Amekataa. Amekataa kabisa. Urusi amepiga ile nchi jamani. Amepiga ile nchi jamani. Urusi ameipiga ile nchi, imefumuliwa. Imefumuliwa vibaya mno. Imechambuliwa chambuliwa kama unga wa ngano. Imefumuliwa vibaya mno. Lakini bado Zelensky amekataa kukubali aishi. Anaamini ya kwamba ipo siku atashinda vita. Ipo siku Mungu atamfanyia miujiza kama Mungu alivyomfanyia miujiza Musa. Wakavuka katika bahari ya Shamu. Bahari ikagawanyika pande mbili, wakavuka. Zelensky anasubiri hiyo miujiza. Anasubiri hayo maajabu kwamba siku moja basi Mungu aweze kumuelewa. Sasa Urusi ilipigwa kipigo hapa katikati, wengi hamfuatilii. Hapa katikati Urusi imepigwa kipigo kizuri sana. Mpaka daraja la Crimea lililipuliwa tena. Drones zilitambaa sana katika anga la Moscow. Moscow imepigwa sana mpaka imefika hatua baadhi ya wale wakazi maalum, unajua katika kila jiji kuna wakazi maalum. Wakazi maalum wengine imebidi wahamishwe. Imebidi wahamishwe kutoka Moscow kupelekwa sehemu zingine. Imefika hatua mpaka Urusi analazimika kweli. Analazimika Urusi kujenga nyumba kwa ajili ya kujikinga na mionzi ya nyuklia. Imefika hatua mpaka Urusi inabidi atumie nguvu kubwa kuweza kuwalinda wananchi wake. Urusi ametumia kila aina nguvu kwenda kulinda, lakini mwisho wa siku ni kwamba Zelensky bado hakubali. Zelensky bado hataki amani. Zelensky bado anataka kipigo kiendelee. Zelensky ni mtu wa namna gani? Maana ikumbukwe tu mbele ya Urusi Zelensky hatoboi. Mbele ya Urusi Zelensky. Mbele ya Urusi Zelensky hatoboi. Na Zelensky isingekuwa Marekani, hii haya mambo yangeshaisha muda mrefu sana. Isingekuwa Marekani kwamba Marekani anapenda vita, kwamba Marekani ndio mfadhili wa vita, haya mambo yangeshaisha muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Sasa kwa mara ya kwanza, sijajua mimi ni kwa nini, kwa mara ya kwanza Zelensky Urusi amepiga moja huko Kharkiv huko. Amepiga kwa kutumia kombora la masafa marefu, Intercontinental Ballistic Missiles, kombora ambalo lina uwezo wa kubeba vichwa vya nuclear, kombora ambalo lina uwezo pia wa kubeba vichwa vya chemical weapons, vichwa vya mabomu ya sumu, lina uwezo kubeba mabomu ya kawaida. Lakini hiyo ICBM ambayo Urusi ameitumia kugonga taifa la Ukraine, moja ya mikoa yake kule, ilikuwa imebeba makombora, vichwa vya mabomu vya milipuko ya kawaida, sio vichwa vya mabomu ya nyuklia kama vile ambavyo ilivyotangazwa, isipokuwa Vladimir Putin Alitumia hiyo ICBM akafunga kule bomu la kawaida na sio bomu la nuclear, na kutoka pale uzinduzi ulivyofanyika wa kombora mpaka kwenda katika mikoa ya Ukraine, kombora hilo limesafiri kilomita 1000 na kwa dakika 5. Kombora hilo la Urusi la ICBM limesafiri kilomita 1000 kwa dakika 5 mpaka kufika sehemu husika, lakini wamesema kwamba kombora hilo ambalo Urusi amelitumia halijaleta madhara makubwa, haijaleta madhara makubwa sana, tofauti na wengi walivyokuwa wametegemea. Amepiga ndio, lakini kombora hilo halijaleta madhara makubwa sana. Sasa ni kwamba ni message tu au ni ujumbe ambao Urusi anajaribu kuutuma kwa mataifa ya Magharibi, kwa sababu tayari kumbuka Zelensky yeye ameshaishambulia Urusi kwa kutumia mfumo wa Storm Shadow wa Uingereza na mabomu yote yamelenga shabaha ndani ya Urusi. Urusi imepigwa. Ndio maana Urusi naye pia amepaniki, anazidi kuonyesha uwezo, anazidi kutufundisha jambo. Urusi naye anazidi kutufundisha jambo, amesema hiki kitu hakiwezekani. Wote waliohusika kuisaidia Ukraine, wote waliohusika kuiruhusu Ukraine iweze kupiga ardhi ya Urusi, basi hakuna rangi wataacha kuona. Lakini fahamu tu kwamba Urusi amechafukwa na ametumia nguvu kubwa sana kuishambulia Ukraine, na bado hivi ninavyozungumza endelea kuishambulia Ukraine. Maanake hali huko nchini Ukraine ni ving'ora tu, ni ving'ora, ni ukunga huko nchini Ukraine. Lakini kitu ambacho wengi wanakidiscuss ni kombora ambalo Urusi ametumia la ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, ambalo lilikuwa limebeba mlipuko wa kawaida, sio mlipuko wa nuclear, ambao limepiga ndani ya Ukraine, ambao limesafiri kilomita 1000 na kwa dakika 5 tu limeingia mpaka pale Ukraine, japo madhara yake hayakuwa makubwa sana. Asante, mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, nipo kijijini.